Vipi dokta? Maendeleo?
Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hali ya mgonjwa anaonekana kwamba amekula vidonge vyenye sumu kali sana. Kwa hiyo nadhani mlivyomwaisha hospitali kila kitu kitakwenda sawa.
Sawa. Kwa hiyo kuna mengineyo?
Hapana, acha kwanza tuangalie hali ya mgonjwa, alafu mengine tutayatajia. Kwa hiyo kuwa na amani.
Nashukuru. Karibu.
Endelea kuteseka mwanamke mpaka lini? Inafikia hatua unakunywa sumu eti kisa mwanaume. Ndo ndoa kitu gani? Sio kwa ndoa hiyo mama. Vipi mwanaume anafanya starehe zake huko, eti upo nyumbani unakunywa sumu, mwenzio anafanya yake huko shoga yangu.
Yaani usinione hivi. Maisha ya ndoa ni mazuri ukiwa na mwanaume mzuri pia ambaye anayekujali.
Ndio.
Na wengi wao wanajua maisha ya ndoa ni mazuri wakiwa nje, lakini jaribu kuingia ndani.
Basi sikiliza shoga yangu. Kuanzia leo huu ndio mwisho wa matatizo yako. Oh, mimi nitakusaidia.
Utanisaidiaje?
Ehe, hilo swali zuri.
Ostaz, mimi nimekuja hapa na shida. Yaani ndoa yangu mimi imeharibika, imekuwa ndoano, sio ndoa tena. Mume wangu amebadilika, kila ninachomwambia hataki kunisikia. Amekuwa ni mtu wa wanawake, amekuwa ni mtu wa mapombe. Yaani nashindwa kumwelewa kwa nini amekuwa vile. Ila mimi nachotaka unisaidie, nataka unisaidie yule mume wangu hanipende, arudi kama zamani.
Sawa, mimi nimekusikia, lakini kabla sijakusaidia kuna maswali mawili nitakuuliza.
Niulize.
Swali la kwanza, kabla hamjafunga ndoa mlipendana kweli kwa dhati?
Yaani nilimpenda na yeye alinipenda, kiukweli tulikuwa tunapendana.
Sawa. Swali la pili, hujawahi kumkwaza jambo lolote ambalo linampelekea habadilike hivi?
Hapana, hakuna.
Sawa, nimekusikia. Kwa kuwa hili ni jambo la heri na ni jambo la ndoa, nitakusaidia. Nitakupatia dawa, utakwenda kumwekea katika chai au katika chakula chochote ambacho utahakikisha kwamba amekitumia. Unielewa vizuri eh?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Zingatia masharti. Hakikisha unamwekea katika chai au katika chakula chochote ambacho utahakikisha anakitumia. Ukizingatia hayo, mume wako atatulia, atabadilika, mtapendana na mtaishi kwa amani.
Sawa ustazi, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Sawa.
Asante.
Nakuruhusu.
Mara mama mkwe, mara shangazi, mara mke wangu. Kuna sakama sakama tu kwenye mambo yangu. Yaani wananikera.
Achana nao bwana wewe, wasikusumbue.
Nije na mke na imetokea ni silipendi, silipendi, silipendi.
Ah, hatari. Makubwa.
Leo nimekufumania kwa macho yangu. Siku zote nilikuwa nikiambiwa na nishawahi kukufuata ukakataa. Sasa leo kaa kimya, kaa kimya.
Wewe mwanamke, unachofuatafuta nini?
Naongea na mwenye mbwa, siongei na mbwa.
Nimekwambiaje, ukiona mtu anatoka nje kudandadanda, ujue wewe benchi la ufundi wako mbovu.
Nimesema kaa kimya, naongea na mbwa, siongei na mwenye mbwa.
Hakuhitaji, sikuhitaji. Ah!
Hata kama unihitaji unipende. Ehe, wewe mwanamke, si nilikufuata nikakuonya, kaa mbali na mume wangu, sitaki mazoea na mume wangu.
Bibi. Bibi kishasema uondoke, si uondoke, unatupigia kelele, unatuharibia mambo yetu bwana.
Kwani nani atajua mwenyewe? Naongea na wewe. Nilikwambia Mwambiaje? Na nilikuonya nikakwambia endapo nikija kukuta uko na mume wangu, nitakacho kuja kukufanyia hutasahau katika maisha yako.
Naona wananipigia kelele.
Najua hata kama ziba masikio fanyaje, ila haya lazima yakuingie.
Si uondoke.
Sasa basi, niangalie kwa makini juu mpaka chini. Hii sura itaniuma. Utakuja mwenyewe utagusa magoti yako kuja kuomba msamaha.
Madam Kope ondoka. He, bado upo tu.
Alo, na mwaka huu utakoma.
Nikwambiaga mimi simtaki. Simpendi.
Leo ndo nimekuamini.
Simpendi hata kumuona.
Leo ndo nimekuamini. Alafu bado likiwa bado hadi nyumbani bado ukilikuta kweli yule hajielewi, hana bahati.
Anaenda kulia nyumbani. Mapenzi yake yanaisha kwenye kulia tu.
Umeni Mwa. Alafu naanzaje kukuacha mtoto wa kike?
Jamani.
Na bado mke wako sasa hivi atajuta kunifahamu.
Namfanyia
Ustazi,
Na
mimi nimekuja tena kwa mara nyingine. Kwanza napenda kushukuru kwa ile dawa ulionipa, imenisaidia. Mume wangu amerudi katika ndoa, karudi katika mstari. Ila sasa kilichobaki, nahitaji unisaidie umdhibiti yule mwanamke alikuwa naye. Sitaki awe na mahusiano naye tena, wala sitaki awe na mawasiliano naye. Naipenda sana ndoa yangu ustazi. Kwa hiyo naomba unisaidie yule mwanamke nimfanyaje? Changu.
kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu umesema ndoa yako imeweza kurudi pale ambapo umehitaji. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, naweza tukasema alhamdulillah rabbil alamin. Lakini kwa nini hauridhiki? Unahitaji tena mambo makubwa zaidi?
Sio kwamba siriziki ustazi, narizika. Sema ile ndoa yangu bado naipenda, tena naipenda mno. Na mume wangu bado nampenda. Najua yule mwanamke ashindwi kitu, anaweza kufanya kitu chochote kile, akamrudisha mume wangu kwake na kila anachotaka akapewa. Mimi nikabaki kuwa kama zamani, nitakuwa nifanya kazi bure. Ni heri nijitahadharishe kabla ya kupata tatizo, na ndio maana nimekuja hapa. Kwa hiyo wewe nisaidie ustazi.
Sawa, hiyo kazi siwezi kuifanya mimi, ila nakuelekeza kitu. Wewe toka hapa, nenda sehemu moja huwa unapenda sana kupata kunywa na mama. Kuna msitu mmoja unaitwa Zimbwini. Kuna mti mkubwa sana, ukishapandisha mlima kama unashuka kule bondeni. Nenda pale, utakutana na kitu. Usishtuke, usiogope, usihofu. Yeye atakusaidia hilo ambalo unalokusudia.
Atanisaidia kabisa, yani jambo langu litakuwa sawa.
Niamini kama ulivyoniamini jambo la kwanza. Nimeshakuambia kwamba atakusaidia, jambo litakwisha, atakwenda kama unavyohitaji mwenyewe.
Basi sawa ustazi, nimekuelewa.
Sawa.
Acha mimi niende.
Haya, sawa. Karibu sana.
Haya, kazi njema.
Haya.
Nakukabidhi hili hapa. Uchunguzi hapa. Ila usigeuke nyuma, majibu utayapata.
Njoo basi.
Ya leo tamu. Ah! Umechanganya nini?
Si unajua tena mambo, nikiamuaga kupika napika kweli. Nikiwa sijaamua shagala bagala. Umesikia hivyo tamu?
Tamu sana.
Yaani hapo nimechanganya michai chai, mdarasini. Simu inaita.
Halo?
Halo.
Nani wewe mwenzangu?
Alafu naye bwana, hebu acha masiara. Mimi si bebi wako. Bwana Zaifo huko.
Zaifo ndo nani? Ndo nani? Sikutambui.
Wewe mpumbavu nini? Na maana mimi leo unijui?
Si nimekwambiaje sasa nisikilize.
Unijui mimi wewe?
Kwanza sasa hivi usinijue na usinitambue. Niache mimi na familia yangu, umesikia?
Ha, upo serious?
Mimi jana mke mwingine bwana, niache kufanya kazi zao huko inakuja kufuatilia fuatilia waume za watu. Mimi Zaifo, Zaifo, Zaifo ndo nani?
Labda atakuwa amekosea namba.
Hakuna. Si ile jana mke ile shetani moja hilo.
Dada, kulikoni?
Sasa unaye kashanichanganya kweli. Nampigia simu eti ananiambia mimi anijui. Na kati hapa nipo na mimba yake. Sasa mimba yake mimi nitampelekea nani?
Mimba?
Subiri. Subiri nimfuate huko huko maana anijui.